Yaani huyu mshenzi na hake kajenereta kake na katia sabuni ya unga. Huyu dada anaitwa Tamar, na kabla Tamar hajaingiza sabuni ya unga kwenye jenereta la jirani yake, jirani mwenyewe akamfuma. Jirani ana kipengele chake leo, amevusha demu na TANESCO wameshafanya balaa lao, hivyo ameamua kuwasha kajenereta kake. Sasa hizi kelele ndizo zinazomtibua Tamar. Tamar ni mbabe sana, akataka kupigana na jirani yake. Tamar akaingia ndani na kukutana na binti yake akiwa amelala. Tamar ni single mother, anaishi yeye na mtoto wake tu. Baba mtoto alichokifanyaga, nitakwambia. Huyu binti yake Tamar anaitwa Viki. Yaani nilienda hiyo sehemu, huyo mtu ana bahati sana, ila unajua nini, huyu mnyama amenitoroka leo, ila kesho siwezi kumwacha. Tamar anamhadithia yeyote Viki. Viki ajui kama anayeongelewa hapa ni jirani yao wa chumba kinachofuata. Tamar akamtaka Viki ajiandae aende shule. Baada ya muda, Viki ameshamaliza kujiandaa, akaona ka hotpot pembeni kamefungwa vizuri, akahisi leo mama amempikia chakula. Ile kufungua ndani hamna kitu. Viki akajisikia vibaya sana. Usikasirike, jana nilichoka sana. Sasa sikia, nenda nalo shule, ila watu wasije wakajua kama lina kitu ndani. Ila nina njaa. Usijali, nitakupa hela uende nayo shule. Tamar ni mpambanaji sana. Tamar hachagui kazi, kinyume na wengi tunavyoweza kuwaza. Tamar ni dereva wa bajaji. Baada ya kutoka shule, Viki anajifungulia geti mwenyewe. Mama yake yupo kazini anamtafutia 100 200. Viki alipoingia ndani akahisi njaa kali inamuuma, akafungua kwenye masufuria, labda kutakuwa na kitu chochote, ila nako ni patupu. Jioni Tamar amerudi kutoka kazini, anamkuta Viki amelala, njaa ishamgonga vya kutosha. Uzuri Viki ni mwelewa na anajua kabisa mama anayafanya haya yote kwa ajili yangu. Leo ni siku nyingine, Viki akiwa anaenda shule akakutana na baba yake mzazi. Viki anampenda sana baba yake. Usije kumwambia mama yako kama leo umeniona, akisikia hivyo hatakuruhusu tena unione. Halafu mama yako amekupa hela ya shule? Hapana, hajanipa chochote. Kwa nini akupe? Sijui. Mbona nampa hela ya kutosha ili akupe? Hebu angalia vizuri kwenye begi yako. Nimeshaangalia. Baba akiwa anaongea na Viki muda wote anajikuna. Kwa sisi tulioishi Uswahilini tunajua kabisa hii ni dalili ya mraibu wa madawa ya kulevya. Tuachane na haya kwanza, embu tuje kwa Tamar na shoga yake. Huyu shoga yake Tamar anaitwa Vera. Vera anampongeza sana Tamar kwa moyo wake wa upambanaji, mpaka anahakikisha Viki anasoma shule nzuri. Lakini baada ya muda Vera anaona mbona muda wa Viki kurudi shule umefika, lakini bado mtoto hajarudi nyumbani. Viki mwenyewe yupo njiani akiwa anatembea mdogo mdogo, akapita mtoto wa kishua akiwa ndani ya gari na kumrushia maganda ya biskuti. Wakishua alipotoka tu ikapaki Prado nyeusi, akashuka jamaa. Huyu jamaa anaitwa David. David akampa pole sana Viki kwa alichofanyiwa na mtoto mwenzie. Kisha David akamtaka Viki aingie kwenye gari ampeleke hadi nyumbani kwao. Viki akagoma, amekatazwa na mama yake kupanda kwenye gari ya mtu asiyemjua. David akalazimisha sana mpaka Viki akakubali kuingia kwenye gari. Baada ya David kumfikisha Viki nyumbani, Tamar akaanza kukiwasha. Anaamini David ni fataki. Wema wa David ukamtokea puani. Tamar na Viki nao wakiingia ndani kumalizana. Hivi nilikukataza nini? Nisiongee na nisiyemjua. Sasa usiruhusu mtu yoyote, mwanaume au mwanamke, kukushika hapa au hapa. Baada ya mama kutoa darasa kwa binti yake, sasa ndio kicheko kikafuata. Leo Viki akiwa anaenda shule akakutana na baba yake tena. Baba ni mgaigai, eti anataka angalie madaftari ya mwanaye, kumbe nia yake ni aibe hela ya shule ya mwanaye wa kumzaa. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu, bangi na sindano vikikukolea utafanya chochote, hata vya kuiathiri familia yako, ili tu uipate bangi au madawa. Baada ya baba kukagua ndani na kukosa hata senti 100, akamtaka Viki awe Hela za mama yake kisha anamletea yeye. Vicky anaona huu ni wizi, lakini baba anasema huu sio wizi binti yangu, kuchukua hela ndani kwao hatuwezi kuita huu ni wizi. Vicky aliporudi shule akamwambia mama yake kuwa shuleni kuna kikao cha wazazi na yeye anataka mama yake asikose kuhudhuria. Tamar akagoma, anaona kwenda shuleni ni michoresho tu, wazazi wenzie ni matajiri, yeye ndio masikini peke yake. Vicky akamlazimisha mama yake aende. Sawa, Tamar akakubali kwenda. Vicky amewasha TV anaangalia nyimbo. Nyimbo yenyewe jina tu linaitwa Iweke. Vera akaja na kumkuta Vicky akiwa anaangalia huo mziki, akampokonya remote na kuzima TV. Vera anasema leo yupo na Vicky jino kwa jino, ni kusoma tu mwanzo mwisho. Usiku Tamar amerudi na kumkuta Vera amepitiwa na usingizi. Vera akamshauri Tamar ajitahidi kutenga muda kwa ajili ya binti yake. Kwanza mtoto wa kike kukaa peke yake huku Uswahilini ni hatari sana. Pia hata TV anayomwachia vitu anavyoviangalia ni balaa, usipime. Kwa hiyo shoga yangu, ulikuwa unataka nimbebe mwanangu kichwani niende naye kazini? Embu nipishe kwanza, nenda kwako ukalale. Leo ndio ile siku ya kikao na Tamar hakwenda kwenye kikao. Vicky amekunja mdomo. Tamar anasema alishasahau kama leo ni siku ya kikao, lakini akaahidi siku nyingine haitajirudia hili kujitokeza. Vicky amekuja na ombi jingine kwa mama yake. Halafu mama, naomba uwe unanirudisha nyumbani kama wenzangu wanavyofanyiwa, sababu napambana mwanangu, napambana kwa ajili yako, ila baba angekuwepo angenisaidia. Huyo baba yako mwenyewe hawezi hata kujisaidia, ndio ataweza kukusaidia wewe? Kesho yake baba mwenyewe amejileta kwa Tamar, na kilichomleta anataka buku tano. Anadai hajala leo ni siku ya tano, si anataka buku tano. Tamar akaingia ndani na kutoka na bonge la bisu. Tamar na Vicky wakaingia ndani. Leo Tamar akaona ni vyema amfinye sikio kidogo binti yake. Nataka nikwambie kitu, haumuhitaji baba yako, namuhitaji. Wenzangu na baba zao, baba zao ni wazima, ila baba yako hayupo sawa. Kwangu namuona yupo sawa. Njoo, njoo mwanangu, najua unamtaka baba yako na hata mimi nataka iwe hivyo, lakini baba yako sio msafi hata kidogo. Naomba uelewe, ipo kwa ajili yako mwanangu, nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Vicky akamwelewa mama yake na leo akajitahidi atenge muda kidogo ampeleke binti yake shule. Vicky aliporudi shule, kuna huyu Muha ni Fataki, ni jirani yao kina Vicky, akajifanya anamlingishia Vicky biskuti ili Vicky aingie magetoni. Vicky hakuingia na biskuti akaila. Vicky njaa inamuuma, akaja kwa mama ntilie akamwomba mama ntilie chakula, ila hela hana. Mama ntilie akamtaka mtoto mwanamke mwenzie aoshe vyombo ndipo apewe chakula. Vicky akakubali, na kweli baada ya Vicky kumaliza kupiga msosi akawa anaosha vyombo. Huyu mama ntilie bila hata mshipa wa huruma ndio akawa anazidi kumwongezea vyombo vichafu mtoto wa watu. Njaa ilipozidi kwa baba mtu, akaamua ajifanye kipofu sasa, akaingia mtaani kuomba msaada. Vicky anashangaa tangia lini baba yake amekuwa kipofu? Baba anasema leo alipoamka ghafla akajikuta haoni. Baba akamtaka Vicky awe dereva wake, waende kuomba kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Vicky akaongoza msafara. Kumbe katika misere ya Tamar na bajaji yake alimuona Vicky. Tamar akaanza kumnyoosha baba Vicky. Baba Vicky anasema njaa tu zimemtuma afanye hivyo. Tamar akambeba kijana wake hao mpaka nyumbani. Tamar anauza mafuta ya kupima. Kuna mteja amenunua mafuta halafu ametoa hela pungufu. Tamar akataka kukiwasha, akaenda kuchukua jiwe. Ile anatoka tu, mteja akakimbia. Sasa Tamar amechefushwa. David na gari yake amekuja naye anataka mafuta. Tamar kwa hasira akamtimua David, akasema hana mafuta, ila kiukweli mafuta nayo ni vile tu kuna mteja mmoja ameshamkera. Leo Vicky amewahi kurudi shule na amechafuka ile mbaya. Vicky akamwambia mama yake amechafuka kwa sababu alikuwa akipigana. Tamar akafurahia sana, binti yake naye amefuata nyayo zake, hakuna kuonewa hapa. Halafu mama, unaitwa na mwalimu mkuu. Oho, Tamar akajua kabisa tayari shuleni kimeshanuka. Huu ugomvi alioleta Vicky ndo sababu ya yeye kuitwa shule. Kweli kesho yake akaja shule. Tamar akamwomba mwalimu mkuu radhi kwa alichokifanya binti yake, lakini mwalimu mkuu ndio ameshaamua lake. Vicky amesimamishwa shule kwa wiki nzima, ukizingatia Vicky alimpiga mtoto wa tajiri, hivyo kauli ya maskini huyu haikupenya kwenye ngoma za mwalimu mkuu. Tamar akiwa anatoka Akakutana na David. Tamar akaanza kumkunja David akiamini David anamfuatilia hadi huku, bila kujua David ni mtoto wa mwalimu mkuu. Tamar likamshuka yote kwa yote, lakini bado David akaongea na mama yake amsamehe Vicky. Huyo mtoto aliyepigwa na Vicky ndiye mgomvi, kwa maana kuna siku David alimshuhudia kwa macho yake Vicky akirushiwa maganda. Leo baba amevamia kwa ex wake. Vicky akaja kumkumbatia baba yake, akatupwa kule. Baba amekuja anataka kujua ni wapi Tamar anaweka pesa zake. Vicky anasema hajui. Baba akatafuta kila kona akakosa, na sehemu ya mwisho ikawa chini ya godoro, akakiona kibunda, huyo akaondoka nacho. Baada ya muda Tamar ndio anarudi nyumbani kwake, anakuta vitu vyake vimetupwa tupwa. Vicky amejikunyata. Vicky akamwambia mama yake baba amekuja leo. I say, Tamar akashikwa na hasira. Kwa hili baba Vicky hawezi kupumua kwa amani na uteja wake. Sasa Vicky naye akaanza tabia ya wizi kama alivyo baba yake, akachukua hela kwenye akiba ya mama yake, na akiwa anajichezesha Vicky akasikia mama yake anakuja, akaficha kila kitu haraka haraka, akajifanya kama amelala. Tamar yupo na Vera, wakajua kabisa Vicky amelala. Kumbe leo Tamar alienda kumshtaki baba Vicky polisi, na ndiyo hapo hapo Vera akamuuliza Tamar, kwani yeye na baba Vicky walikutania wapi? Tamar anasema hata kama angekuwa yeye Vera, laiti angemwona jinsi alivyokuwa baba Vicky kipindi hiko, ni lazima angemtamani. Wawili hawa walianza mahusiano wakiwa shule, mpaka Tamar akaamua kumtunuku baba Vicky kwa kumbebea mimba. Lakini baada ya muda mambo yakaanza kubadilika baada ya baba Vicky kuwa na marafiki wabaya. Vera alipoondoka, Tamar akachukua ile akiba yake na kupiga mahesabu tena, lakini akagundua kuna hela imepungua. Tamar akahisi aliyechukua hela ni Vicky. Vicky akaamshwa, akaulizwa kama amechukua hela, akakataa kabisa. Basi masikini ya Mungu, Tamar akajilaumu itakuwa ni yeye mwenyewe alikosea kupiga mahesabu jana, bila kujua mwizi wake ni huyu huyu anayelala naye. Usiku wa manane, ghafla Vicky akaanza kujisikia vibaya mpaka akapoteza fahamu. Tamar akamharakisha mtoto hospitali. Tamar akiwa anasubiria majibu kwa daktari, kumbe daktari mwenyewe ni David. David anasema kinachomsumbua Vicky ni kukosa maji mwilini, kwa maana inaonekana amekula chakula chenye sumu, hivyo kumepelekea aarishe na kutapika sana. Baada ya hili kupita, leo Vicky amerudishwa shule kisa ya ada. Tamar akajitahidi sana kumwelewesha binti yake jinsi anavyopambana sana ili ailipe ada, ila mambo yanagoma. Mama, hivi sisi ni maskini? Do, Tamar hana cha kujibu. Serikali ya ubongo wa Tamar ikamtuma ampigie simu David na kumuomba wazagamuane kisha amlipe. Na haya yote Tamar anayafanya ili tu apate ada ya kumlipia mtoto wake. Sawa, David akakubali. Wakiwa guest, Tamar anataka kuvua lakini moyo unamuuma sana. Hivi vitu sio vitu vyake kabisa. David akainuka na kumfunga vifungo vya nguo yake. David hana nia kabisa ya kudinyana na Tamar, ila alikubali aje naye guest ili wapate nafasi ya kuzungumza wakiwa peke yao. Baada ya Tamar kuelezea shida zake, David akaahidi kumsaidia. Na sio kwamba anataka mzigo kutoka kwa Tamar, la hasha, ni vile tu kuna mtu anamkumbuka, na huyo mtu mwenyewe ni huyu mama yake, mwalimu mkuu wa shule anayosoma Vicky. Nimekuwa nikiwaza sana jinsi ulivyonilea peke yako, ulipambana sana na ulifanya kazi ambazo hujawahi kuzifurahia. Ndiyo, kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwetu. Sasa pata picha, nimekutana na mtu anayehangaika kama wewe ulivyohangaika, lakini bado huna huruma mbele yake. Huyu hawezi kuwa ni mimi, kwa maana ninajua nini maana ya maisha. Safi. Sasa kuna mtu yupo kwenye shule yako anahangaika angalau apate chakula kwa ajili ya binti yake, lakini bado unamfukuza. Unaongelea nini? Namwongelea mzazi wa Vicky, anahangaika kama wewe ulivyokuwa unahangaika. Usinifananishe naye, mwanangu alikuwa na tabia nzuri. Embo acha zako mama, unajua jinsi nilivyokuaga mtukutu. David akamwacha mama yake, lakini haya maneno yakamwingia vizuri mwalimu mkuu. Tamar akamweleza yote Vera jinsi alivyoenda na David guest na akatoka salama mpaka kulipiwa ada. Vera akamuuliza Tamar kama anampenda David. Tamar akazuga kama hampendi, ila Vera anajua kabisa moshi umeshaanza kuonekana kwenye moyo wa shoga yake. Kinachosubiriwa hapa ni moto tu wake. Tabia ya wizi kwa Vicky ndio ikazidi kuota mizizi, na leo amekuja dukani kuiba. Ile anatoka tu, Vera Huyu hapa. Vera akaja kumweleza yote mama mtu. Tamar akawa anabisha tena, ndio akataka kuuvunja na ushoga kabisa. Vicky alipoitwa na mama yake ili aulizwe kama hizi tuhuma ni za ukweli au la, Vicky akakubali ni kweli ameiba. Kinachofuata kwenye sura ya Tamar ni kilio tu. Licha ya mapambano yote ya kutokomeza umaskini, kumbe anayemtafutia ni mwizi. Vicky akaja kumwomba msamaha mama yake na kumwahidi hatakuja kurudia tena kuiba. Niambie ukweli, kwa nini ulifanya vile? Baba aliniambia ni sawa. Da, baba alikuwa anataka kupandikiza mbegu ya uteja kwenye kichwa cha binti yake. Tamar amekutana na David. Tamar akamshukuru sana David kwa msaada aliyompa, lakini David akaja na msaada mwingine. Amemtafutia kazi sehemu nyingine yenye malipo mazuri sana itakayomfanya awe anapata nafasi ya kukaa na binti yake kwa ukaribu zaidi. Kama unavyojua, cha mwisho ndio huwa na madhara. Naye Tamar leo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kuendesha bajaji, lakini Vera akapokea taarifa kuwa Tamar amepata ajali ya bajaji. Walipokuja hospitali, hali ya Tamar sio nzuri na mpaka sasa hajapata fahamu. Baada ya siku kadhaa kupita, hatimaye Tamar amepata nafuu kidogo. David amemleta Tamar zawadi, Mixa wanaangaliana kimahaba mpaka Vicky akagundua kuna kitu kinaendelea kati ya David na mama yake. Tamar ameruhusiwa hospitali na sasa yupo fit kabisa. Siku hizi anampikia Vicky chakula, na hii ndio furaha ya watoto wote. Sio mtoto anaenda shule kama sokwe aliyekosea pori. Haya, jioni David amewarudisha Tamar na Vicky nyumbani. Vicky alipoingia ndani, wakabaki Tamar na David. David akamtaka Vicky avue kilemba chake. Vicky ana bonge la kovu alilolipata kwenye ajali, lakini David anampenda hivyo hivyo na anataka wawe mme na mke. Tamar akakubali. Mpaka kufikia hapa tumefika tamati ya movie yetu itayo Ghetto Mother. Hii ni Evvy Movies. Subscribe ili uwe wa kwanza kupokea kazi zetu kila zinapotoka. Comment, like na share. Endelea kubaki nasi.
Evvy Movies.